Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim tunayekuletea matangazo haya kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na sasa niko na mwenzangu hapa Rema Salum katika kuhakikisha basi tunakupitisha vema kwa magazeti ambayo yametufikia hapa studio, na baada ya magazeti tutakuwa katika mchaka mchaka wa mada asubuhi. Mambo ni mazuri sana leo siku ya Jumatatu. Rema, habari za asubuhi?
Salama tu za asubuhi.
Habari za weekend?
Alhamdulillah, naona umeamka na furaha.
Ulikuwa Rufiji nini katika uzinduzi wa mradi mkubwa ule wa Stiegler's Gorge?
Hata nilikuwa hapa Dar es Salaam. Hapana. Nilikuwa kazini.
Ah, ulikuwa kazini.
Ehe.
Na sasa wewe ni mtu wa mambo ya biashara, tunakuwa na umeme wa uhakika.
Umeona mradi mkubwa kabisa. Na jana tumeona kwenye kipindi umetolewa ufafanuzi wa kutosha tu.
Kuhusiana na mradi huo. Kwa mambo tutegemee ni mazuri.
Kabisa kabisa.
Haya, tuangazie mkutano wa SADC ambao unaanza na wiki ya viwanda.
Ehe, naona hapa katika gazeti la Uhuru habari kubwa.
Kulikoni?
Moto wa Dr. Magufuli kusambaa hadi SADC. Ni kupitia wenyekiti wake wa jumuiya hiyo yenye nchi 16 zikiwamo Afrika Kusini, Botswana na DRC.
Ndio.
Moto sasa unakuja.
Moto unawaka.
Sasa hapo ndo tutumie fursa za SADC.
Katika hii wiki ya viwanda biashara huwa kutakuwa kuna nini?
Mara nyingi kunakuwa kuna maonyesho mbalimbali, kuna wanakutana watu kwa ajili ya kuangalia masuala ya viwanda.
Ndio.
Ehe, wawekezaji wanakutana na watu wanaonyesha mbalimbali maonyesho ya viwanda. Ndo mara nyingi wiki.
Wanaonyesha namna viwanda au vinavyofanya au fursa.
Kwa sababu ndo tunaelekea uchumi wa kati. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania inahamasisha sana viwanda, uwekezaji katika viwanda, hasa hasa sio wawekezaji wa ndani. Hata Jamali unaweza kuanzisha kiwanda chako kidogo taratibu, basi.
Nataka nianzishe kiwanda cha nani? Cha ubuyu, juisi ya ubuyu.
Ehe, kama ulivyosikia kwamba Mheshimiwa Rais anasema anataka kuacha kuwa kuna vijana mabilionea. Kwa hiyo huenda ukawa mmoja wapo kupitia kabisa kupitia hicho kiwanda.
Mabilionea, nataka mabilionea wawe wengi. Basi inaonekana mambo ni mazuri katika wiki hiyo ya viwanda ambapo inatarajiwa kuanza hivi karibuni mwezi wa 8 kuanzia tarehe 5 hivi mpaka mkutano huo wa SADC, mkutano mkubwa ambao utakutanisha wakuu wa jumuiya ya kusini maendeleo huku kusini mwa Afrika SADC. Huo mkutano wenyewe ambao unatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 16, tarehe 17. Wakuu wa nchi takriban 16 watakutana hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa Tanzania, na wenyekiti sasa atakabidhiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hivi sasa ni wasaa mapitio magazeti, na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na gazeti la Bingwa hali kadhalika ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Unalikosaje?
Na mimi nina gazeti la Uhuru, nina gazeti la Champion Jumatatu pamoja na Mwananchi. Ndio magazeti nilikuwa nayo kwa siku ya leo.
Nianze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni daktari aeleza hatari ya kumrusha mtoto mchanga. Namna ya kurusha rusha ile.
Anarushwa miguu juu.
Anarusha miguu juu.
Ehe.
Sasa daktari aeleza hatari ya kumrusha mtoto mchanga. Namna ile ya kumrusha rusha.
Kumrusha rusha.
Gazeti hili la Nipashe ukurasa 21 lina maelezo zaidi. Udukuzi wa mawasiliano waibua wanaharakati wakati wataka itungwe sheria kulinda faragha za watu walioguswa, washauriwa kufungua kesi mahakamani. Sugu alia polisi kuzuia mikutano, afariki akichimba udongo wa kujengea. ACT Wazalendo ya tamba kunyakua majimbo Ilala. Watalii waingiza trilioni 4.5. Lugola amng'oa mkuu wa trafiki. Na habari picha ni meneja wa mgodi wa Tanzanite Africa Wilfred Mushi akizungumza jambo na eneo la Mererani wilaya ya Simanjiro na waziri wa madini Doto Biteko katika eneo la migodi ya Tanzanite. Ukurasa wa mwisho ni michezo na burudani. Star 0 Kenya 0 yalazimishwa sare na Kenya kwenye kufuzu CHAN. Simba kumalizana na Orlando Pirates kesho. Arsenal yakaribia kumsajili Pepe. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Nikishika gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele ni habari ambayo imechukua nafasi, moto wa Dr. Magufuli kusambaa hadi SADC ni kupitia wenyekiti wake wa jumuiya hiyo yenye nchi 16 zikiwamo Afrika Kusini, Botswana na DRC. TRA yawapunguzia kodi wafanya biashara. Kibano chaanza kwa wapiga kelele za muziki mnene, ngoma, vigodoro. Hii ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Uhuru. Ukurasa wa mwisho, Zahera ajipa saa 72 Yanga, kocha Simba full hakika, Stars kuamua hatma Nairobi. Ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mwisho katika gazeti la Uhuru.
Ni kamate gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa ni Zahera atamba kwa kikosi hiki tunabeba ndoo. Yondani Dante kikaangoni, wiki ya mwananchi mzuka. Haya, Nemanja Man United hii bado sana, kilichomtoa ajibu Yanga hiki hapa. Mo Dewji aendelea kuisuka Simba. Na ukurasa wa mwisho sasa ni jeuri Arsenal yavunja benki kwa Pepe. Arsenal yavunja benki kwa Pepe. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Nikishika gazeti la Champion Jumatatu ukurasa wa mbele, bilionea amwaga bilioni 1.3 Yanga, Yanga kumenoga na Zahera atua apewa gari jipya, sasa ni full vicheko Jangwani. Kakolanya auwasha moto South, Manula aonywa. Taifa Stars yajipa kazi ya kushinda Kenya. Hii ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Champion. Ukurasa wa mwisho, Matic Manu haiwezi ubingwa Premier, Liverpool yanasa kifaa. Fernandes kutua Man United leo. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mwisho. Kocha Barker aisifu forward yake. Ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mwisho wa Champion Jumatatu ya leo.
Na sasa ni malizie na gazeti la Bingwa Unalikosaje, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa ni Aussems ataja first 11 yake. Msola haijawahi kutokea Zanzibar. Simba yawapa siri Yanga, star mpya kiwango. Zahera afunika Moro, atua Jamhuri na kushangiliwa kama mfalme. Bigirimana amkaribisha kwa bao safi. Shikalo Kalengo dogo UV 17 ni balaa. Guardiola aanza kutamba. Haya, ukurasa wa mwisho gazeti hili la Bingwa Unalikosaje, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, linamalizia kwa mtajuta. Guardiola aanza kutamba, Liverpool wapewa onyo mapema. Lukaku aipigia magoti Man United. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Bingwa, ukurasa wa kwanza, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, RC mbunge watuhumiana kwa rushwa mbele ya waziri. Utumishi afafanua tangazo la watumishi kidato cha 4 na polisi kuuliza kabila la watuhumiwa kuibua mjadala. Hizi ni habari zilizoko katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Mwananchi. Mawakili 9 kupinga rufaa, Maded kusimamia uchaguzi. Hii ni habari ambayo iko katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi. Zahera afichua siri ya kikosi Yanga, Taifa Stars ya banwa, Ndayiragije afunguka. Ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mwisho katika gazeti la Mwananchi.
Naam, tunahitimisha hivyo mapitio ya magazeti, na magazeti yaliyotufikia studio ni mimi nafsi nilikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na nilikuwa na gazeti la Bingwa.
Na mimi nilikuwa na gazeti la Mwananchi na gazeti la Uhuru pamoja na gazeti la Champion Jumatatu ya leo.
Haya, kwa nukta hii tunahitimisha hivyo mapitio ya magazeti. Na Rehema, umeona habari hiyo ya nani? Daktari aeleza hatari ya kumrusharusha mtoto.
Kurusha rusha mtoto nimeiona. Tulikuwa tujui unarusha mtoto.
Wakina mama huwa wana tabia
Hata wakina baba pia wana. Tena wakina baba ndo wanarusha rusha watoto sana kuliko wakina mama.
kila maelezo zaidi, hatari yake ni pale unapomrusha rusha hivi.
Itabidi tuisome tuje.
Inaonekana kama unambembeleza namna hii, kumbe.
Kumbe unamshtua.
Haya basi, Rehema Salmu anapumzika nami nipumzike kidogo nipate kumeza fundo la mate na kisha nitarejea katika mchaka mchaka wa mada asubuhi.